Mandimu ndimu. Mideko sana hivi. Hivi nimependa.
Kidogo. Nataka kisi, nataka kisi. Asante sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, naitwa Topas TR Mr. Kabrandi Kadogo exclusive interview. Bana nafasi ya kuzungumza na Ismah Khan upande shabu upande chuma ukistuka mfupa una na Mrs. Ismah Khan bwana. Leo ni siku yao pekee ya furaha ambayo ni siku ya kumtoa Mrs. Isma nje kwa sababu ya kushangilia mtoto wao wa kwanza. Nataka nipige nao mastori hapa ni Sadi TV. Subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Hatukowi, hatubowi. Tuondoke duniani chao. Sasa hizi kama kubwa.
Poa poa.
Unaendeleaje?
Niko poa mzee wangu.
Una kipi cha kutuambia kwanza kuhusiana na siku ya leo?
Kikubwa na furaha kubwa baada ya mke wangu kuweza kujifungua mtoto wa kike. Niseme huyu ni mtoto wa kwanza kwangu, lakini pia ni mtoto wa kwanza kwa mke wangu. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Sasa hivi naitwa baba, anaitwa mama.
Au sio?
Ndio.
Sasa hivi unaitwa baba nani?
Naitwa baba Hamisa, baba Ami, au kipenda unaweza kumuita Ami Wakani au Amikani. Na mimi kwamba Topazi ananioji muda huu ana mke wake ambaye ni Ami Queen.
Ami Queen, yeah.
Anaitwa Ami. Kwa hiyo mimi ni baba wa mke wako.
Yeah, au sio?
Yeah.
Bana nipo na baba yangu hapa.
Yeah.
Baba yake na Amikani.
Yeah, ndio mimi.
Au sio?
Okay.
Leo ni siku yako special sana na siku ambayo haitakuja kutokea, maana furaha leo hata upate mtoto wa pili lakini haitakuwa furaha kama ya leo. Una kipi labda cha kuambia kwanza mashabiki wa Alexander TV?
Kwanza kikubwa ni kwambia wale watu ambao wanatupenda lakini pia wanatufuatilia ni kwamba ndugu yao namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunibariki sasa hivi nimepata mtoto wa kike na huyu hapa ni mtoto wangu wa kwanza kwenye maisha yangu. Mimi ni wale miongoni mwa wale vijana ambao nimeanza kuzaa na mke wangu kwanza ambaye nipo naye ndani, sijakwenda nje. Yeah, huyu ni mtoto wangu wa kwanza na ni mtoto wa kwanza kwangu lakini pia wa kwanza kwa mke wangu. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mungu kwa hii baraka ambayo ametushushia.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi mna muda gani kwenye ndoa?
Sasa hivi na mwaka mmoja na miezi miwili.
Mwaka mmoja na miezi miwili.
Ndio.
Shemu alikuja na ujauzito kwao ama ujauzito alipatia ndani?
Unajua kila ndoa huwa iko changamoto zake mzee wangu, so kuna changamoto ambazo zilijitokeza hapa kati mpaka imefikia leo tunakuja kupata mtoto tuna mwaka na miezi miwili. Ina maana kwamba hapa katikati kuna changamoto ambazo haziliwahi kutokea na sidhani kama labda naweza ikaziongezea kwa urefu kwa sababu ni kidogo ni masuala ambayo yamejikita sana kwenye familia.
Yeah.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho kilikusumbua sana hapa katikati?
Ni lazima mzee wangu kwa sababu kuna ile moment unaona vijana wenzako ambao labda ameoa nyuma ya wewe, yani ameoa nyuma yako wewe. Wewe umemtangulia. Labda anapata mtoto kabla yako. So unakuja kujikuta kuna moment fulani unakuwa unajifeel. Maneno pia yanakuwa ni mengi mtaani kwa watu wanazungumza, kila mtu ana jambo lake ambalo anazungumza. Lakini kiukweli jambo la kumshukuru Mungu, mke wangu ameniheshimisha, sasa hivi naitwa baba.
Au sio?
Okay.
Inasadikika kuwa mke wako alikuja na ujauzito kwao, na tunafahamu ujauzito una miezi 9 tu tumboni, lakini ulipitizwa ukafikisha mwaka na miezi miwili. Ilikupa ugumu gani hapa katikati ya maneno ya watu? Unajua familia lazima walikuwa wanaongea vitu vingi sana.
Ndio. Changamoto lazima ziwepo mzee wangu, na kikubwa kitu pekee ambacho kinatakiwa mwanaume kusimamia kwenye ndoa hii, nitawashauri hata wanaume wenzangu, pale ambapo mke wako labda umeshinda kwenye ndoa bado hajapata ujauzito, wewe sio miongoni mwa wale watu ambao watakuwa wakimkandamiza kujifanya ajutie kwa nini mpaka muda huu wote hajachukua ujauzito. Wewe unatakiwa wewe mtu wa kwanza kumpa faraja, kumpa matumaini, lakini pia wewe mtu wa kwanza kupambana naye kwenye safari ya maisha yako, kwa sababu anayetoa mtoto ni Mwenyezi Mungu. Sio mtu ndiye anakupa mtoto, sio mganga anayekupa mtoto, bali kwa kudra zake Mwenyezi Mungu itapelekea yeye ndo ataamua kwamba kwa muda gani unaweza kupata mtoto. Kwa changamoto zilikuwa nyingi, lakini kikubwa mimi na mke wangu tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunatiana sana moyo kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atatuona na ataweza kutubariki. Na naamini maombi yetu yamekubalika, na siku ya leo ni siku ya furaha sana kwenye maisha yetu.
Au sio? Hivi unavyohisi labda kati ya wewe na Mrs. Khan, nyinyi wawili nani ambaye ana furaha zaidi ya mwenzake?
Naamini mwenye furaha kubwa zaidi ni mke wangu.
Ni mke wako.
Kwa nini? Kwa sababu mwanamke siku zote huwa ndio mtu wa kwanza ambaye huwa anapigwa vita sana kwenye ndoa. Endapo kama kuna swala la ucheleweshaji wa kuwahi kupata mtoto kwenye ndoa, jamii yetu ambayo inatuzunguka mara nyingi huwa wanamhataki sana mwanamke. Kwa hiyo yeye ndo alipitia changamoto kubwa sana kwa kipindi kile. Naamini pia hata kwa hii furaha ambayo ipo sasa hivi, yeye anaweza kuwa na furaha kubwa kuniliko kwa sababu mtu ambaye alikuwa akiandamwa sana alikuwa ni yeye. Mtu ambaye alikuwa akiongelewa maneno mabaya sana alikuwa ni yeye. Kwa hiyo naamini kwamba yeye ndo ana furaha kubwa kuniliko. Okay.
Kwa tuseme kwa sababu ya maneno na kuandama kwa watu inabidi awe na furaha sana. Kwa nini usichukue hiyo furaha iwe wewe?
Hiyo furaha lazima mimi niwe nayo. Kama ambavyo nilivyosema hapo kabla, mimi nina furaha. Lakini mke wangu lazima awe na furaha kubwa kuniliko kwa sababu Unajua kuna ile ni kitu ambacho kilikuwa kikikuliza, kilikuwa kikikufanya ulikuwa hauli kwa amani au kai kwa amani. Maybe Mwenyezi Mungu amekubariki, lazima uwe na happy.
Na happy.
Mimi pia ilikuwa inaniuma kuona mtu wangu labda anaongelewa maneno ambayo hayakuwa mazuri, lakini baada ya mtu wangu kujifungua kwanza ni kitu ambacho kilinipa nguvu, kilinipa faraja kubwa, lakini pia naamini kwamba yeye ana furaha kubwa kuniliko mimi.
Yeah. Yeah, au sio?
Hii niweke wazi, yes.
Yeah. Ingelikuwa labda mtoto akizaliwa anapata nafasi ya kuongea, ungetamani mtoto wako akwambie nini kwenye siku ya leo?
Ingelikuwa mtoto wangu Mwenyezi Mungu angempa baraka kuweza kuzungumza na babake siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Kitu ambacho angeniambia, ambacho ningetamani, angeniambia tu, baba, naomba unilee katika malezi mazuri ambayo mtoto wa kike anatakiwa kulelewa.
Yeah. Au sio? Wacha kwanza nizungumze na Mrs. Isma Khan. Guys, nazunguka kwa Mrs. Isma Khan. Sasa hizi unaendeleaje?
Salamu. Niko poa.
Umependeza kwanza.
Asante.
Una kipi cha kutuambia kuhusiana na siku ya leo?
Ni furaha tu.
Ni furaha tu, au sio?
Yeah.
Mama Ami Khan, au sio?
Yeah.
Bana, umepitia changamoto gani kwenye miezi 9 ambayo ipo hapa kwenye ujauzito?
Nilipitia tu vingi. Yeah.
Kama kipi na kipi?
Siwezi kaanza kuhesabu maana ni vingi. Tukihesabu tutakesha.
Ya, nataka unipe kama vitano hivi kwa sababu tukihesabu tutakesha. Cha kwanza.
Sina cha kuambia, ndio hicho hicho hivyo. Siwezi nikahesabu, ni vingi.
Yeah, ni vingi sana. Ila pole sana kwa changamoto, maana mume wako ametuambia kuwa ya kwamba umefanya mwaka na miezi 2 una ujauzito, unakusumbua, maneno yamekuwa ni mengi, na uliwezaje labda kuhimili maneno ya watu?
Ni uvumilivu tu.
Uvumilivu.
Yeah.
Yeah, unatoa ushauri gani labda kwa madada ambao wanasumbuka na ujauzito, madada ambao hawajapata ujauzito kwenye ndoa zao mpaka leo?
Wavumilie, hapo siku moja watawasikiliza maombi yao.
Yeah. Ipo siku Mungu atakubariki.
Labda mimi niweke hili swala sawa. Mke wangu sio kwamba amekaa na ujauzito miezi 12 na ujauzito, hapana. Mimba yake ya kwanza iliharibika, sawa. Hii ni ujauzito mwingine. Hapa katikati kabla ya kupata mtoto kuna mengi ambayo alipitia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimba ambayo amezaa sasa hivi ilikuwa na miezi 9 kama kawaida, kama ambavyo mimba zingine zilivyo. Lakini maisha ya mimi naye kwenye ndoa sasa hivi tuna mwaka mmoja na miezi miwili.
Na miezi 2, au sio?
Na miezi miwili, yes. Yeah.
Bana Shem, na swali fulani hivi nilimuuliza mume wako akaniambia kuwa anatamani mtoto wake amwambie amlee kama misingi ya mtoto wa kike anavyotakiwa kulewa. Hivi ingetokea nafasi labda mtoto wako amepata nafasi ya kuongea leo, ungetamani akwambie kitu gani? Ameishiwa neno. Mrs. Isma Khan ameishiwa neno.
Usingetamani akwambie nakupenda sana mamangu. Usingetamani kusikia.
Ningetamani
Au sio?
Ni furaha kupitiliza wewe mzee wangu mpaka
yeah.
Yeah.
nashindwa kuongea.
Yeah. Ni vitu gani ambavyo utavimisi kipindi upo na ujauzito?
Nitamisi vingi tu.
Kama kipi na kipi? Machungwa chungwa.
Mandimu ndimu. Mideko sana hivi. Hivi vyote nitavimisi.
Kwa sasa hivi kudeka umeachana nako.
Namwachia mtoto.
Unamwachia mtoto, au sio?
Yeah.
Unajua shughuli yako imekuwa pambe. Hivi ni kitu gani ambacho ulikuwa unategemea labda kwenye shughuli yako au hujakiona kwenye siku ya leo?
Nimeona vyote.
Yeah. Hakuna kitu ambacho labda kilikukata mudi kwenye siku ya leo?
Hamna.
Hamna. Wacha nirudie tena kwa Isma Khan, maana Mrs. Isma Khan sio mwongeaji sana. Blaza, shughuli yako imekuwa ni kubwa na pia wewe hapa ni mtangazaji mkubwa, lakini kitu ambacho kinatushangaza hatujamuona msanii wowote ule wa ardhi ya Joma, msanii wowote yule tofauti na dance ambaye ni Alaska. Hiyo inakaaje?
Kikubwa unajua kila kitu huwa kina mikakati yake.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba tukio la leo wasanii kushindwa kuonekana maybe labda ni walaumu, lakini wote tunaelewa kwamba siku ya jana kuna kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea.
Yeah.
Yeah, na pia wasanii tumetumia nguvu kubwa sana kwenye kuaga mwili au kuendesha mazishi ya ndugu yetu Mr. Gave. So mimi mwenyewe binafsi nilifanya hivi kwa sababu tu ya ilikuwa ni msukumo wa familia. Walitamani kufanya hivi kwa haraka, lakini maybe ingekuwa kwa kutaka kwangu labda isingefanyika siku ya leo.
Yeah.
Ningetamani tufanye kwa ukubwa, lakini kwa kuwa familia ilitaka kwa haraka ndio maana niliamua nipeleke hivi. Lakini pia nimeachia muda wasanii. Kwangu mimi siwezi kumlaumu msanii wote ule kutokuonekana kwa sababu sikualika wasanii.
Sikutuma mialiko kwa sababu wasanii wetu wanatamani sana kuheshimika. Lakini pia hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kwenye sanaa. Msanii mwenzako kumwalika kupitia mwaliko, maybe kadi, maybe kwa kumfuata na kumtaarifu ndugu yangu nataka kufanya sherehe yangu 1 2 3. So siwezi kulaumu mastaa kutokufika siku ya leo.
Yeah.
Maybe kama mlimuona Alaska alifika, ni ile show love ambayo yeye mwenyewe aliniambia mwanangu mimi siwezi kufika kwenye sherehe yako. Nikamwambia kaka shukrani, nitashukuru hata ukifika.
Yeah.
Yeah, lakini kwenye hili siwezi kumlaumu msanii yoyote kwamba hakufika niweke kinyongo na wasanii wenzangu, hapana. No.
Au sio?
Hapana, yeah.
Yeah. Tumalizie na kibusu fulani. Oh, Hashem, mnahitaji tumalizie na kibusu. Oh guys, kibusu kidogo. Ah, nataka kisi, nataka kisi. Ah, asante sana.
Yeah.
Mmependezana sana.
Okay, asante sana.
Hujatuambia gharama ya sherehe unapigilia shilingi ngapi na gharama ya sherehe nzima imeenda shilingi ngapi?
Kuhusiana na gharama ya sherehe mzee wangu, hii hapa ni gharama ambayo imefanywa na mzee wangu ambaye yupo kule nchini Marekani. Babangu Mwevi, popote ulipo, mzee wangu nakushukuru kwa kile ambacho umenifanyia mtoto wako. Hii ni kubwa kwangu. Hii ni kubwa kwenye maisha yangu. Maybe nizungumze kuhusiana na gharama. Kama unavyomuona wife ana kibegi, ana cheni. Hii hapa ni cheni ya mkononi.
Yeah.
Ana cheni pia ya mgongoni. Hii ni bangili. Hata tuweke sawa. Hii ni cheni, maybe ana hereni.
Yeah.
Gharama ni kubwa mzee wangu, lakini kwenye upande wa nguo ndo kidogo nitazungumzia. Mzee hapa alimwaga hela ndefu sana. Maybe hapa tulidondoka kwenye ilikuwa 800,000 mzee wangu.
Ngapi? 800,000.
Maybe na gharama zingine maybe nachukulia kwa juu kuanzia juu mpaka chini tunaweza tukawa tunafika mpaka kwenye 1,300,000 hivi kwa gharama ambayo imefanyika kuanzia kiato na yaani kuanzia kichwani mpaka mguuni inaweza kuwa kwenye 1,300,000.
Mpaka miguuni. Yeah. Yeah.
Hii sijaongea kwa sababu kuna watu wanachukulia sasa hivi watu kempo wanajiproud. Wanataka ile aonekane labda mke wake amevaa sana, lakini mzee wangu ukiingia kwenye hii gharama utajua nini ambacho tunakiongea. Utajua hizi milioni ambazo tunazitaja 1,300,000 ni za ukweli au ni za uongo, utakwenda kuzijua hizo.
Za uongo. Au sio? Ulikuwa unajibana sana sasa hivi kutoka toka nje ama kuvaa.
Na kujibana pia itakuwepo. Kama kwenye swala wanawake tutaendelea kujibana.
Utajibana pia kama kawaida. Au sio?
Yeah.
Nimependa sana kombe wako.
Au sio mzee wangu? Nakubali sana.
Nimependa sana kombe wako shemeji yangu.
Okay. So mwongeaji mzee wangu.
So naelewa.
Yeah.
Bana, mimi nitoka Top SGR Mr. Kabrani Kadogo hapa Inside TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Nyuma kamera si mwingine ni director Maston. Hatupoi, hatuboi. Tuonane duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.